Wa West TV.
Mazembe, yani unamzungumzia mtu mmoja anaitwa nani? Stop la nini? Suzu. Unamzungumzia Kalaba, midfield bora ya Afrika, kashachukua uchezaji bora mara mbili wa Afrika. Huyu ni Mzambia. Unapomzungumzia Watabwalia ni Mzambia, ingawa uraia wake una utata na Kongo, lakini baba yake ni Mzambia, mama yake ni Mkongo, ila yeye anataka kwenda kwa mama, anataka kwenda umamani, lakini ni Mzambia. Unapomzungumzia Clatous Chota Chama, yani mchezaji bora wa muda wote, kiungo bora wa muda wote Tanzania na East Africa na ile ukanda wa COSAFA wote, Chama Clatous ni Mzambia na ametoka Power Dynamo.
Yaani mpaka Zingeli umeogopa.
Umeelewa? Wewe ukibisha njoo na fact. Mimi I have a lot of fact from Chama. Now when I'm going to talk about Chama, I can't finish. Siwezi kumaliza hata kidogo. Unaweza ukachukua kwa 4 ile ukaijaza, ukachukua GB 8, GB 8 ile ukaijaza, ikajaa wasifu wa Chama tangu aanze kucheza mpira. Chama sio mchezaji wa kawaida. Chama amesababisha nchi hii watalii waongezeke, yani uchumi, yani ninapozungumza economic what? Economic impact ya nchi hii ni Chama. Yani economic impact inayotokana na football. Sawa? Yani kuelekea kwenye nchi yetu pendwa ya Tanzania imetokana na Chama. Chama kashasababisha Simba mpaka sasa hivi imecheza takriban, imeleta wageni karibuni 16 wamekuja kucheza kwenye nchi hii. Sasa chukua kila timu moja inakuja na watu 50. Alafu zidisha mara 16 unapata watu wangapi? Alafu chukua hiyo idadi ya watu, zidisha kwa idadi ya visa wanazozigonga katika nchi husika ili waweze kuingia Tanzania. Visa moja weka $100 tu. Chama kaingiza shilingi ngapi kwenye nchi? Yaani inamaanisha hivyo Simba inaingia makundi msimu wa kwanza ni goli la kisigino la Chama ndio linaamua matokeo, linaipeleka Simba wapi? Makundi. Ukishaingia makundi si ndio zinakuja timu, mnapangwa timu 4, mechi 6. Wageni wangapi walikuja? Si watatu hapo walikuja. Sasa Simba ishaingia makundi mara 4, hii ya 5. Na hata hii ni Chama, goli mbili zile za Lusaka. Hivi Chama kama asingefunga zile goli, Simba ingeenda makundi. This is Clatous Chota Chama. Wewe nitafutie huu upande wa pili, hebu nitafutie mchezaji wa design hii. Utampata wapi? Yule mmoja tu le alibahatisha na kiguu chake cha kushoto, ndo akaipeleka nini? Makundi. Chama sio mchezo. Chama anaifanya hii sasa hivi ni mara ngapi? Mara 4. Umeelewa? Mara 4 Chama anaifanya. Hajamaliza Chama, Chama anaingiza tena Simba robo finali mechi ya mwisho na nani? Na AS Vita kwenye makundi. Ngoma ilianzia kwa Manula, sio eh? Ngoma ikaletwa kwa nani huku? Kwa mtu mmoja anaitwa sana Kolibari. Mchezaji wa kwanza kuingia Tanzania akiwa amepaka bleach. Leo anashangaa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ndo wa kwanza kuja na bleach hapa Tanzania. Wewe vipi babu? Kaingia na bleach. Ngoma inaanza kwa Kolibari. Kolibari anaitia ndani kwa Niyonzima. Niyonzima Fabregas tangu aje Yanga kipindi hicho kashacheza misimu 4. Nothing he have got. Hajapata CV ya aina yoyote kutokea Yanga. Anaambiwa njoo huku. Wewe ukitaka CV njoo huku. Simba is a team which make a TV of any player, any leader, any fans. Ni Simba. Jamani mimi ukiniona nalinga sasa hivi nalinga kwa sababu ya Simba. Yaani nishapandishwa CV na Simba najidai. Sasa hivi nikipanda mpaka daladala, jana nimepanda daladala na nashangaa natoa nauli konda naomba ushalipiwa mpaka nikaogopa sema hii Mombasa ni. Sasa aliyenilipia nani? Mwanadada mzuri mrembo ndo kanilipia nauli. Mwana Simba. Umeelewa? Kumbe yule mwanadada anaingia mle ndani anakipitaga na daladala hapa ananiona ninavyoongea, naiongelea Simba na kwenye mtandao pale ananiona jinsi nina provoke about Simba. Dada anakwambia mimi nilikuwa sipendi mpira lakini through you I'm going to love Simba now.
Dada, kwa mara ya kwanza nakwambia nilivyoona klipu zako tu, sifa za Simba ulivyoziweka hadharani, nilienda nilitoa 45,000 nimenunua jezi ya blue. Umeona jezi nilovaa ya blue? Bahati mbaya jana na mimi nilivaa blue, tukawa kama tumemechi. Mke usinifikirie vibaya, niko kazini. Umenielewa? Kwa hiyo Simba unapomzungumzia Chama umzungumze kwa heshima. Ule mpira ukatoa kwa Niyonzima. Niyonzima kwa mara ya kwanza anakuja kutafuta CV bora. Umeelewa eh? Simba inaenda makundi kupitia nini? Kupitia Chama. Kwa hiyo Chama unapozungumzia Simba uizungumzie kwa nini? Uizungumzie kwa adabu, na Simba yake uizungumzie kwa adabu. Kwa hiyo mechi ya leo Robertinho ataenda na kikosi kile kile cha wapi? Anamwambia nzie bwana, kuna mtu anagonga, mimi sitoki. Anaambia mfungulie, anaambia ah, we nenda wewe. Anamtuma National. National kaja akachukua, ndo yule yule ah. Huyu nilienda kwake mpaka na vijibwa na sikumuweza, mimi siendi. Kaja kaniazili nyumbani, huyu mimi siendi. Umeelewa? Anaambia nani we experience, nenda kabahatishe wewe ndugu yangu. Wewe mna naye mchungulie. Nyewe wajinga nini nyinyi? Huyu jamaa huyu, yani hatunyime starehe si humu ndani kwa sababu kuna wamba wanne wako ndani. Jamani, klabu bingwa mimi naifananisha na jumba moja kubwa la dhahabu. Yaani tunaita hili inaitwa King Kasri. Yaani tunapozungumzia CAF Champion League tunazungumzia 16 bora ambayo yani haya mashindano yakishafika 16 bora mimi naifananisha na jumba moja kubwa lenye fensi kubwa, jumba la kifalme lililojengwa na CAF wenyewe. Na hili jumba limejengwa kwa staili ya fensi mbili. Fensi ya kwanza kubwa, alafu kuna fensi ndogo, alafu ndani pale katikati pale ndo kuna nyumba yenyewe. Sasa mle ndani, mle sebleni, mle ndani kuna wamba wanne hao, hawa hawatoki humo. Yaani ukitaka kuingia uwatoe hao wamba. Kuna Mamelodi Sundowns, kuna National Al Experience di Tunis na nani? Na Wydad Casablanca. Hao wako ndani. Na ndani ya ile nyumba mle ndani kuna sebule, kuna vyumba vidogo vidogo vya kulala, alafu kuna master bedroom. Master bedroom mle ndani anakaa bingwa. Wydad ndo alikuwepo mle ndani msimu wa mwaka jana, ndo huyu ninayemzungumzia. Yeye ndo ana clown yake. Mwaka huu amempisha nani? National Al. National Al ndo yuko chumbani. Hao wengine wako sebleni wanaangalia angalia TV, wanakula kula starehe zao. Ukitoka nje ya ile nyumba, yani nje ya ile nyumba ukifungua mlango ukitoka pale uani kwenye fence ndogo, unawakuta wamba wanne. Msimu wa mwaka jana alikuwa Simba, Atletico di Rwanda, alikuwa Uloya, alikuwa na nani? Na Raja Casablanca. Belouizdad eh? Eh. No anybody perfect but only God. I'm a human being. So you must correct me when I'm going to be wrong. Hicho jamani ni Kizaramo, msishangae. Ni shule. Umeelewa? Alafu ukitoka nje ya nyumba kwenye hii fence ya pili kubwa ndo unakutana na watu wanane wengine. Ukijumlisha 8 na 8, yani wanne wanne wanane, unapata timu 16 bora. Ndo mashindano yetu yanaanza hapa. Na ndio maana mimi nikasema klabu bingwa naifananisha na jumba kubwa. Na ndio maana klabu bingwa ili uingie, masharti ya kuingia kwenye hili jumba unaingiaje? Humu kuna masharti. Humu.